Khalid, habari ni aje?
Mambo fresh.
Bwana, baada ya dirisha kuisha, naona kidogo mioyo ya watu sasa imepoa.
Imepoa.
Walishajua nani kaenda wapi na nani kaishia wapi na dili gani limekufa. Bwana, tuzungumze kwanza michezo. Tayari usajili umeisha. Baada ya usajili kuisha, tumeanza kuona sajili zingine zikifanya kazi. Tumeona Simba wamesajili wachezaji wa tatu pamoja na kocha akiwemo. Yanga pia wamesajili wachezaji wao. Tuanzie hapa kwanza. Leo Simba anacheza na Dodoma Jiji. Kwenye historia ya ligi kuu Dodoma Jiji haijawahi kupata alama hata moja mbele ya Simba. Lakini Simba hii tunayozungumzia leo haina wachezaji kama Moses Phiri, Sadio Kanouté, Mzamiri Yasin, hayupo mchezaji kama Chama, Pape Ousmane Sakho pamoja na Peter Banda. Unaiona Simba ikiendeleza ubabe wake ule ule kwa Dodoma Jiji?
Oh. Kwenye hii game unajua chochote kinaweza kutokea. Dodoma nao uzuri wana kocha ambaye anajua, ana mbinu. Melis Medo ni moja ya makocha ambao for me ukiniambia makocha bora watano Tanzania kwenye NBC basi nitakwambia mmoja katika hao watano ni Melis Medo. Ni kocha ambaye anaweza ku light up standard ya mchezaji. Kama mchezaji alikuwa wa kawaida, kumfanya kuwa mchezaji wa kushindana kwake imekuwa ni jambo la kawaida. Amekufanya tunaona kina Yusuf Kagoma, tunaona kina Yusuf Dunia wakiwa Gwambina, aliwafanya kuwa wachezaji wakali, na baada ya wao kushuka daraja, lakini timu wao waliweza kupata timu. Angalia kile kikosi cha Gwambina ambacho kilishuka daraja, asilimia 90 hadi 99 wachezaji wote walipata timu. Yusuf Kagoma alikwenda Geita, Yusuf Dunia alikwenda Kagera, Abraham alikwenda Kagera. Wachezaji wote walipata timu. Chazi Amos Kadikila akaenda Geita. Kwa hiyo unaona ni mwalimu alitengeneza wachezaji ambao wanaweza kushindana. Kwa hiyo kwa Dodoma faida ya kwanza ambao wanayo ni kuwa na Melis Medo. Anaweza akawa na msaada mkubwa, lakini kwenye quality wise Simba wana quality nzuri kuliko Dodoma. Lakini ukiacha tu hiyo quality, pia benchi la ufundi liko heavy. Watu sita, namuona Robertinho, namuona Mgunda, namuona Matola, sijui kama Mgosi naye ameondolewa, lakini pia kuna yule alokuja juzi kutoka Tunisia. Kwa wana makocha wasiopungua sita, benchi liko heavy. Kwa hiyo ni game ambayo tunaenda kukutana na game ambayo ina timu ambayo ina energy. Dodoma wana energy kubwa, lakini Simba kwao wana quality kubwa. Lakini pia kuwamisi baadhi ya wachezaji Simba inaweza ika affect. Unajua mwalimu kukosa wachezaji wako ambao ni key players kwenye squad inaweza ikaku affect direct. Moses kila mtu anajua impact yake, lakini pia Kanuti, jina la Putin alikuja bahati mbaya kwa sababu anafanya kazi, lakini kitu ambacho kinanisikitisha kumkosa mtu kama Mzamiru katika wachezaji ambao wako kwenye form nzuri sasa kwenye NBC Premier League, basi huwezi kumweka Mzamiru pembeni. Kwa hiyo kwa kosa watu inaweza ika affect, lakini naamini kwa ubora wa walimu wanaweza wakaona maingizo sahihi kwenye hayo maeneo ambao wachezaji wanakosekana.
Tuzungumze hapa pia. Tumemwona kocha Robertinho mchezo wake wa kwanza 3-2 Simba inashinda, pamoja na fatiki na vingine. Wengi wanazungumza kwamba mfumo kama hawajauelewa. Mashabiki wa Simba 3-2 wameshinda, lakini bado ni kama hawana amani. Kipi ambacho tunakiona kwa sasa? Kwa sababu hakuna kitu ambacho kiliwashtua wengi kama kumtoa Chama dakika ya 32 ya mchezo. Robertinho alipoulizwa akasema kwamba anataka wachezaji wake wacheze direct football kimfumo. Tukizungumza kimfumo, tunamuona Robertinho akimtumia Chama kama ambavyo tumeona makocha wa zamani wakimtumia, au tunamuona Robertinho akiachana na mfumo wa kumtumia Chama kama tulivyozoea?
Labda swali la kwanza linaweza likaenda kwa viongozi wa Simba before. Unajua hizi team Simba wana culture, wanacheza mpira wao na Yanga pia wana tamaduni ya mpira wao. Leo hii unapozungumzia direct football, timu ikimbie from the flanks, wachezaji wakimbie, hiyo ni falsafa ya mpira wa Yanga. Miaka yote kina Mrisho Ngassa, kina Lunyamila, kina nani walikuwa wanakimbia kutokea, kina Msuva walikuwa wanakimbia kutokea pembeni. Walikuwa wanaamini wao mabao yanatengenezwa kwenye flanks. Lakini Simba imekuwa tofauti. Simba tamaduni ya mpira wao ni pasi fupi fupi, wa South Africa wanaita asegai, short passes, lakini za haraka na mpira unakwenda
Chukuchuku umesema South Africa wanahitaji Asegai, ndio mfumo wa pasi fupi fupi.
asegai. Yes, fupi fupi, na hiyo ilitokana na kipindi kile cha Mfecane wao. South Africa walikuwa wana mishale mifupi ambayo inaenda mbali. Kwa hiyo hiyo system pia wakaja kuintroduce kwenye football, wanaita asegai passing. Mnapiga pasi haraka haraka, timu inasogea.
Simba ndio mara nyingi, yani Simba wanaaminigi wao ili ushinde mchezo unahitaji kupossess. Na mara zote unapokuja kucheza na Simba wanapossess, wanapossess, wanapossess. Kwa hiyo kumleta Robertinho inawezekana pia Simba nao wanataka kutoka kwenye hiyo system yao, kwa sababu ukienda tu kusoma falsafa za mwalimu Robertinho unaona ni mwalimu ambaye anaamini kwenye direct football na mtu ambaye haamini mpira kuchezwa katikati ya uwanja. Anaamini sana mpira kuchezwa kwenye flanks, timu ikimbia kutokea kushoto, timu ikimbia kutokea kulia. Na nina mifano kipindi yuko Vipers, Milton Karisa kwake alikuwa ni mchezaji mama, yani kwenye kikosi cha kwanza tunajua ile mwalimu anapanga kikosi wachezaji 11, lakini jina moja tayari lishatokea.
Ilishaprintiwa.
Yes, Kalisa. Lakini pia Bright Anokani kwenye flank ya kulia. Kwa hiyo unaona ni mwalimu ambaye anaamini kwenye mawinga. Ndio maana kwenye ile game aliamua kupunguza mtu mmoja wa katikati ili aingize mtu ambaye anaweza kucheza kwenye flanks. Na pia anachokiamini Robertinho, hapendi mpira ukae katikati, anataka mpira katikati iwe njia ipite. Ndio maana kwenye timu yake alikuwa na mtu kama Bobos. Bobos akai na mpira, touch moja ameshaona wapi mpira umeenda. Lakini pia kwenye holding alikuwa anacheza na nadhani ni Siraji Sentamu. Pia sio mtu wa kukaa na mali, aggressive, kamata mali, pasia, mpira unaondoka. Kwa hiyo falsafa ya mwalimu anaamini zaidi kwenye wachezaji ambao wanacheza direct football. So swali, unamuona Chama kwenye direct football?
Huo ni mtihani.
Kama umuoni Chama kwenye direct football, basi usishangae kuto kumuona kwenye kikosi cha Robertinho.
Chukuchuku, tutegemee kwamba huenda tusiendelee kumuona Chama
Inawezekana labda watu wa mwalimu akaamua kubadilisha system. Kama ataamua kuishi kwenye falsafa zake.
mfumo wake wenyewe.
Yes, hauwezi kumuona Chama kwenye squad. Utamuona Saido Ntibazonkiza. Kwa nini? Ile mwalimu anataka wachezaji ambao wana pace ya juu. Lakini pia work rate ndani ya uwanja iwe juu. Saido anachomzidi Chama kwenye creativity, Chama yuko na kiwango cha hali ya juu. Lakini inapokuja work rate ndani ya pitch, Saido yuko juu, na ndio kitu ambacho nadhani Simba wamemfanya wasafiri kwenda Geita kwenda kumchukua. Work rate, lakini pia kwenye mita, kwenye final third, pasi anaweza kuvunja, kupiga pasi, kuvunja mistari ya ulinzi. Umeona pasi yake aliyofunga aliyoitoa dhidi ya CSKA Moscow. Yes, hiyo ni quality ya Ntibazonkiza, lakini kingine ambacho kinaongezeka kwake ni ile work rate iko juu sana. Kwa hiyo usishangae kuona Robertinho ana opt kwenda na Ntibazonkiza na kuachana na Chama, lakini labda Chama awe backup wa Ntibazonkiza kama ataamua kuishi kwenye mifumo yake, ila kama ataamua kubadilika basi still quality, kila mtu anafahamu quality ya Chama. It's obvious atakwenda kwenye squad.
Chukuchuku, wewe umekutana na hii kauli ya kwamba kama Chama haingii kwenye mfumo wa kocha basi kocha aingie kwenye mfumo wa Chama, umekutana naye?
Of course hiyo nimeona kauli inatembea, lakini watu wanatakiwa wajue players wanakuja kwenye team na kuondoka. Yani you can't create a system kutegemea mchezaji mmoja. Itakukosti siku moja huyo mchezaji akiwa na injury, itakukosti huyo mchezaji siku akiondoka. Kwa hiyo ukiona mwalimu anasimamia huo msimamo kwamba mchezaji yeyote anaweza kupata nafasi kwenye kikosi no matter what, ameshawahi kufunga magoli 60, amewahi kutoa assist 80, lakini ana quality na ana energy ya kuitumikia timu kipindi hicho, basi huo ni kocha mzuri sana.
Kwa hiyo wana Simba wakae kwa kutulia, huenda wasimuone Chama lakini timu yao ikae na mfumo mpya.
Sahihi kabisa. Na wanaweza wakamuona yani mwalimu akaamua kubadilisha system, yani Chama ndo adetermine system, ukamwona Chama kwenye squad, lakini kama atataka ataamini kwenye falsafa zake za kuondoa mpira katikati ya uwanja, huo unapita tu kama njia, mpira uchezwe kwenye flanks, basi labda amtoe Chama kwenda kwenye flanks, na simuoni kama Chama ana hizo lungs za kukimbia kwenye flanks. Amekuwa anacheza mara kadhaa, lakini sio the whole 90 minutes acheze hiyo dakika hiyo kwenye flanks, ni hapana. Mara nyingi huwa anaibia ibia. Kwa hiyo mimi nadhani it's first game tumeona kwa Mkapa, tusubiri kuona labda kwenye game 10 5 mbele tutaanza kuona taswira ya squad ya Simba kama Chama anaweza kuingia moja kwa moja au Ntibazonkiza atacheza kwenye hiyo namba 10 ambayo Chama mara nyingi huwa anacheza.
Chukuchuku, mimi naomba nikushukuru sana, lakini kuweza swali langu la kizushi la mwisho. Unamwona Ouattara akisalia Simba
Mpaka dirisha limefungwa bado yupo baki, atasalia mpaka dirisha kubwa.
msimu ujao?
Msimu ujao it depend na performance yake.
Kwa ile uliona juzi je?
Not bad, not good, katikati.
Nikushukuru sana.
Nashukuru.
Haya.